Upotevu wa mazao baada ya mavuno ni swala ambalo halijajulikana vizuri athari yake kwa wadau walio wengi. Ni kutokana na sababu hiyo tuliona kwamba tuje na mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Lengo kubwa la mkakati huu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wadau wote tunaungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Huwezi ukaongelea food security, usalama wa chakula, kama unazalisha na kupoteza. Kwa hiyo tuliona kwamba lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunapunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Lakini pia sababu nyingine iliyotupelekea tukaona kwamba tunahitaji kuwa na mkakati ni makubaliano ya nchi za Afrika katika azimio la Malabo, Malabo Declaration, ambalo linasema ifikapo mwaka 2025 tuwe tumepunguza upotevu kwa nusu. Yaani upotevu, kama kwa mfano tunapoongelea upotevu wa mazao kwa wastani, labda tuseme, sio labda tu, mazao mengi wastani upotevu unakuwa kati ya 30 na 40. Kwa hiyo ifikapo mwaka 25 tuwe tumepunguza upotevu huo kwa nusu. Lakini la tatu, sababu nyingine ambayo ilifanya tuwe na mkakati ni katika mpango wetu wa ASDP, masuala ya upotevu wa mazao yamezungumziwa na namna ya kupunguza upotevu wa mazao. Mpango wetu wa maendeleo nao unazingatia masuala ya usalama wa chakula ambayo unaenda sambamba na kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Sasa mambo muhimu yaliyoainishwa katika mkakati. Mkakati umeainisha mambo makuu 9 ambayo tuna uhakika kabisa yakizingatiwa tutafika mahali tutapunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Moja ni uelewa mdogo. Swala la upotevu wa mazao baada ya mavuno wadau wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusu upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kwa hiyo tuliona kwamba hili liwe ni jambo muhimu katika mkakati. Kimsingi mkakati umeainisha mambo makubwa 9. Hili swala la uelewa likiwa ni swala mojawapo. Lakini la pili, upatikanaji mdogo wa teknolojia na upatikanaji mdogo wa teknolojia fanisi na za gharama nafuu za usimamizi wa mazao baada ya mavuno. La tatu ni mfumo duni na isiyotosheleza kimasoko na miundombinu ya mazao ya chakula. Lakini kuna tafiti chache ambazo zinafanyika kuhusu masuala ya post harvest. Tafiti nyingi zimejikita katika uzalishaji kwa miaka mingi. Kuna tafiti chache sana ambazo zinafanyika kuhusiana na swala la post harvest. Lakini la tano ni usimamizi duni wa kanuni na miongozo ya usimamizi wa mazao baada ya mavuno. Sita, uwezo mdogo wa kitaasisi, uratibu usiojitosheleza na ushiriki mdogo wa wadau wengine katika usimamizi wa mazao baada ya mavuno. Tuliona kwamba ni vyema sasa sisi kama wadau na washiriki wengine tuwe pamoja, tushirikiane kwa pamoja ili kila mdau katika mnyororo wa thamani aweze kushiriki katika swala la kupunguza upotevu wa mazao. Lakini saba, uwezo mdogo wa kutambua na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wote tunasikia swala la aflatoxin. Hii yote ni inatokana kwa kutokuwa na uangalizi mzuri baada ya kuvuna mazao, kuanzia pale shambani wakati, yani pre-harvest, lakini pia post harvest. Kutokana na kutokuwa na uangalizi mzuri, unakuta ndio unatupelekea kupata matatizo kama ya aflatoxin.
Lakini uwekezaji mdogo wa kifedha kwenye shughuli za usimamizi wa mazao baada ya mavuno. Tuliona kwamba tutakapokuwa na wadau, tuka join hands kama wadau, kutakuwa na fursa ya wadau wengine kuinvest katika masuala ya post harvest, kwa mfano kujenga miundombinu kama vile maghala ambayo tukipata hifadhi nzuri ya mazao yetu tutapunguza kwa kiasi kikubwa upotevu wa mazao baada ya mavuno. Lakini la mwisho, ukosefu wa takwimu. Swala la post harvest, hatujawa na takwimu ambazo zinaweza kutuambia kwa sasa hivi kwamba tumefikia magnitude, basic data ni nini, na hizi interventions ambazo tumekuwa tukiendelea nazo zinapunguza kwa kiasi gani upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza katika sasa, kuwekeza katika kutafuta takwimu ambazo zitatuambia kiuhalisia kwamba upotevu uko kiasi gani katika kila point, tunasema critical point. Je, upotevu wakati wa kuvuna ni asilimia ngapi? Tunapohifadhi upotevu uko kiasi gani? Tunaposafirisha upotevu uko kiasi gani? Lakini pia kwenye masoko upotevu uko kiasi gani? Lakini wakati wa kusindika mazao yetu ya chakula upotevu uko kiasi gani? Kwa kifupi, swala la post harvest ni muhimu na tunatakiwa kuzingatia ili kwanza tufikie usalama wa chakula, lakini pia kuongeza uchumi wetu na hata wakulima kuongeza household income.